Wengi wako hapa siku ya leo. Tunalilia walimu na Wakenya wote walio na payslip. Payslip imefinywa ikafinyika na mtu anaitwa Zakayo. Payslip ya walimu wote Kenya hii, ya polisi, ya wauguzi imefinyika sababu ya wabunge wanaosema yes kwa kila kitu Zakayo anataka, ushuru upande. 2023 walisema yes, ushuru ukapanda. Lakini lazima tushukuru watu wa Bumula, muko na mjumbe shupavu, Bwana Wamboka alisema tawe kwa ushuru wa Zakayo. Makofi kwake jamani. 2024 tena huyu Bwana Jack Wamboka akasema tawe kwa mambo ya ushuru wa 2024. Bandu be Bumula abasa muli nemboko, Wamboka sali mboko, yeye peke yake na yule mbunge wa kule chini Kabuchai, Kalasinga Majimbo, peke yao ndio walisimama na wananchi kupinga ushuru wa Zakayo. Imebaki mwezi moja na nusu. Finance Bill 2025 is coming. Hiyo finance bill inaenda kuongeza ushuru tena. Sasa tunaomba leo Bwana Wamboka, ukirudi bungeni, Finance Bill 2025 kaa ngumu, useme tawe tena kwa Zakayo na ushuru wake. Zakayo wa zamani, Yesu alimwambia shuka, si Zakayo alishuka? Lakini huyu Zakayo wa Sugoi ni mtu wa kiburi kabisa. Yaani khaliuso nende sile kange mbulu, tunaambia shukisha ushuru, anapandisha. Sisi tumesema Zakayo asiposhuka juu ya mti, tukate tusikate jamani? Tukate mti, Zakayo anguke, ashuke asishuke jamani? Sawa, sitaki niseme kuliko hapo kwa mambo ya Nzoia. Nataka niseme tena, mbunge wenu huyu ndio peke yake ameface Ruto mundu humundu hapa Nzoia, akasema Bwana Ruto, kuuza Nzoia tawe, kukodesha Nzoia tawe, kubinafsisha Nzoia tawe. Tuko tunasema sisi kama DAP Kenya tumerudi kotini kusema Nzoia haiwezi kauzwa bila idhini ya ninyi watu wa Bungoma. And we will not allow public property to be disposed of without public participation and the support of the people of the great county of Bungoma. Sitaki niseme mengi, nasema asante Mwalimu Kende Bulai. Ukifika huko salamia Jenerali Ogolla. Ripoti imetoka jana, ilichukua mwaka moja kusema ni nini kiliua jenerali wa kwanza CDF wa Kenya kufa kwa ajali. Sisi tunajua Iran, wakati kumekuwa na ajali, rais wa kule akakufa, ilichukua miezi 3 wakatoa ripoti. Mbona ripoti ya Jenerali Ogolla imechukua mwaka, na sisi tunaona sasa inatoa report that is raising more questions than answers. We want accountability. We want the general to rest in peace. Muremno welaba nindeko.
Na sasa mwisho tunamlete baba wa kaunti, ndugu yangu kuka wange, rafiki wa Bumula, wananga kukenda, Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka, ijolile mwalimu.
Basi asante sana Mheshimiwa Jack, zinafanya. Mimi pia nimekuja hapa kusema pole kwa Mwalimu Fred ambaye nimefanya na yeye kazi akiwa MCA wa Kabula mara ya kwanza 2013, na wakati nimesikia kwamba ameaga dunia nilisema pia nataka nifike hapa niweze kusema pole. Kwa hivyo nimekuja tu kwa hayo kuungana na wengine. Mmeona MCAs ambao wamekuwa hapa, and as a chairman of the education committee alifanya kazi mzuri sana, tunampatia hongera. And I also know that wakati amekuwa kwa shule hapa Kabula amefanya kazi nyingi. He was a teacher to one of my personal assistants nikiwa speaker, anaitwa Sudi Wandabus. So I also want to thank him for all that that he has said. Hapa pia nataka kuwatangazia kwamba tumepata 1.5 million Kenya, 14.5 million shillings in collaboration with the Japanese government kutengeneza Kabula this health center hospitali. Hiyo pesa 3 million inaenda kwa equipment, 11.5 inaenda for renovation. Kwa hivyo hiyo maendeleo tunafanya. Na nyinyi mmanyire mnena banano mara ya kwanza Wamunyivi anano narao kama nikange sana. Kwa hivyo mimi nimefanya kazi hata aliana no msale wange amanyire kamenaka. Kakandi bakhabola no manye uno msale wange.